Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako ya kwanza nakuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share. Finya hiyo kengele ya notification bell ili tunapoweka video mpya ikufahamishe yale jambo ambayo tumefanya ndani ya channel hii ya Mjukuu. Na kwa wale ambao wamefanya subscription pia nawashukuru kwa kazi ambayo mlifanya, kazi nzuri.
Nithi itakoma kuua wananchi wa hapa Meru na Tharaka Nithi na sehemu hii. Tayari tuko sasa katika hiyo mpango yetu ya budget ya mwaka huu, pesa ya kubadilisha ile bridge na hata barabara isiwe inapitia mahali ambapo iko na matatizo kiasi ile. Na jana tumeketi chini na viongozi wenu wakiongozwa na gavana, na tumekubaliana wanakutana na waziri wetu kesho ili tukubaliane ile survey ilifanyika kama ndio itatumika ama tutapanga upya ili tuhakikisha kwamba tusifanye makosa tena.
Mambo ni kama hayo ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ni rais wa kupanga. Mheshimiwa Rais William Ruto Disemba mwaka wa 2023 ya kwamba Mheshimiwa Rais alitenga kule Meru, kule maeneo yanajulikana kama Nithi, ya kwamba barabara ile ama ile bridge ya kuelekea Meru liko na tatizo, haswa ukielekea Embu iko na tatizo sana, ya kwamba kule kuna kona sharp, kisha ile bridge magari huwa inabingirika, kisha ajali imefanyika mara mingi, inajulikana kama Nithi Bridge, ya kwamba William Ruto siku hiyo karibu watu wengi waliaga kule wakapoteza maisha yao ambao ni Wakenya waliposhuru. Kisha Mheshimiwa Rais siku ya Jumapili akajongea kule baada ya ibada kamili, akanena ya kwamba tumeshaketi chini na watu wa Meru, tumekubaliana viongozi, governor, senator, women rep, wabunge, MCAs pamoja na wazee wote pamoja tuketi ili ya ile mpangilio ya kujenga ile Nithi Bridge jinsi ilivyopangwa na serikali ya Uhuru Kenyatta, tutaliendeleza hivyo, ama tutaketi chini tukuje na mpangilio ingine ya kabambe ya kupanga jinsi tutakalo jenga hiyo Nithi Bridge ili Wakenya wasipoteze maisha yao namna walivyopoteza maisha yao. Ndugu yangu Mkenya, jambo iliyopo ya kwamba tangu Mheshimiwa William Ruto alivyosema ya kwamba wametoa pesa, wameongea, wamepanga, hakuna jambo lolote ambayo imefanywa, ya kwamba hiyo Nithi Bridge wengi pia imeangamiwa, wameangamia kwa ajili ya ajali ya hiyo daraja. Kisha swali ambalo tunauliza kama Wakenya, yale yote Mheshimiwa Rais alivyotaja mwaka jana zilienda wapi? Kwa sababu tunapopiga hesabu zetu tunaelekea mwaka moja tangu Mheshimiwa Rais William Ruto anene jambo kama hiyo alipozuru kule Meru. Jambo iliyopo ya kwamba Mheshimiwa Rais, kazi ambayo amezoea, kazi ambayo daktari anajua ni kazi wa kupanga. Mheshimiwa Rais William Ruto ni rais yenye hajielewi. Dr. William Ruto, rais wa tano, ni rais yenye amechanganyikiwa. Ruto amechanganyikiwa kwa masuala ya ujenzi wa taifa. Mheshimiwa Rais William Ruto hana haja na ajenda la kujenga Kenya, kisha ako na ajenda ya kupanga jinsi namna tutadanganywa, jinsi namna fedha zetu ambazo tunalipa ushuru zinatoweka bila kujulikana ya kwamba zinatoweka na zinaenda kwa mfuko wa kina nani. Ni bora Mheshimiwa Rais William Ruto afahamu ya kwamba yeye amekuwa rais kwa wakati ambao Wakenya wamekuwa warefu. Pili, Mheshimiwa Rais anafaa kufahamu ya kwamba katika karne hii Wakenya sio wajinga namna jinsi wengi wanaelewa ya kwamba Wakenya ni watu wenye hawaelewi. East Africa, Afrika mzima, mahali ambapo kuna shida ya uongozi zaidi ni Kenya. Pili, wananchi wamerefuka zaidi. Hapa sio kama Uganda, hapa sio kama Tanzania, hapa sio kama Rwanda, Hapa sio kama Zimbabwe, hapa sio kama Congo. Inamaanisha kwamba tumefahamu yale mazuri ambayo serikali inafaa kutekeleza, tumefahamu yale mabaya ambayo serikali anatenda, kisha tumejua jinsi katiba letu linatulinda, kisha tumejua ya kwamba mpaka yangu na mpaka ya serikali. Ndivyo ilivyo. Mheshimiwa Rais Daktari anajikuta kila mara kwa mtego la wananchi, kwa sababu wananchi wamerefuka kushinda Mheshimiwa Rais. Yale ambayo Mheshimiwa Rais amebaki nayo ni uongo yenye hainaonekana ya kwamba ni uongo, ya kwamba hakuna namna kwa njia yoyote ama kwa namna nyingine jinsi Mheshimiwa Rais hatakai kuja tena kupambaza na kudanganya na kufunga macho kwa Wakenya kwamba nimetenga ama nimetenda. Ni bora Mheshimiwa Rais afahamu ya kwamba ahadi zote aliyeahidiwa Kenya 100% ijatekelezwa. So ni vyema Mheshimiwa Rais afahamu yale ambaye anatenda ya kwamba si bora kwa Kenya, ya kwamba tumechoka na uongozi wa kudanganya. Ruto tangu ajulikane kama naibu rais, Mheshimiwa Ruto hajawahi tekeleza miradi yoyote ya maendeleo, aidha Rift Valley, aidha Uasin Gishu, aidha Kenya mzima. Hakuna chochote ama jambo lolote Mheshimiwa Rais alivyotaja ya kwamba nimesimamia hii mradi ya kwamba itatimizwa, ijawahi fanyika. Ijapokuwa wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anafanisha ama alikuwa anazidisha ama alikuwa anafanya zile miradi zake kufaulu, kisha alikuwa anajongea na yale maovu ama mabaya waliokuwa inatendeka ndani ya uongozi wa Kenya Kwanza ama uongozi wa chama cha Jubilee, alikuwa anajitenga nayo. Ni ishara tosha Mheshimiwa Rais William Ruto sio rais ambaye anaweza saidia Afrika. Pili, Mheshimiwa Rais sio rais ambaye anaweza saidia Mkenya. Ya kwamba kama kuna mtu anayeharibu uchumi ya Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Na kama kuna rais muongo dunia mzima ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Hatujawahi kuwa na kiongozi muongo kama Mheshimiwa Rais William Ruto. Ya kwamba yale yote Mheshimiwa Ruto alivyotaja kwa ajili ya kampeni kufanya mabadiliko, kwa sababu alikuwa anasema ya kwamba revolution is coming, we must transform our country. Hatujawahi ona transformation yoyote ambayo William Ruto anafanya. Tuko kwa giza. Haswa tunarudi kule nyuma zaidi, ya kwamba tangu Mheshimiwa William Ruto achukue serikali kama rais, Kenya imeharibika, Kenya imesambaratika kwa sababu uongozi wa kihimla, haina maendeleo yoyote. Biashara ya wafanyakazi, ya wafanyabiashara zote zimesambaratishwa na ushuru na walaghai mingi, kwa sababu stima imepanda, mambo ya ushuru imepandishwa, mambo ya maji imepandishwa. Inamaanisha wafanya biashara wote wanapoteza. Inamaanisha serikali ya William Ruto haikuna pesa lolote ambayo Mheshimiwa Ruto anapata. Anajaribu kudanganya Mkenya kwamba anapata ushuru. Hakuna ushuru serikali ya Kenya Kwanza wanapata, kwa sababu uongo, kwa sababu fedhea, kwa sababu fedhili, kwa sababu ukiritimba, kwa sababu ujinga wa hali wa juu wa kuharibu biashara ya wafanya biashara wadogo. Ni vyema Mheshimiwa Ruto jinsi alivyosema ya kwamba atapunguza ulipwaji ya ushuru, angelifanya hivyo, sasa hivi Kenya tungekuwa mbali, kwa sababu wengi wangewekeza biashara, wengi wangekwepa kulipa ushuru. Lakini leo hii nataka nimfahamishe Mheshimiwa Rais ya kwamba watu wengi wanakwepa kulipa ushuru kwa sababu wanaona ya kwamba tunalipa, hatuoni faida. Kuna jambo limoja Mheshimiwa Ruto anafaa kufahamu. Wakati ule wa serikali wa Moi, wengi walikuwa wanakwepa kulipa ushuru kwa sababu walikuwa wanalipa, hawajui inaelekea wapi. Kisha Kibaki akaja, watu wakaanza kulipa ushuru, wanaliona jinsi ushuru yenye hiyo ushuru ambao wanaitoa inalifanya. Mheshimiwa Ruto anafaa kufahamu, apunguze uongo. Mheshimiwa Ruto, punguza uongo ili Wakenya waanze kukuamini, kwa sababu uongo ulio nayo imezidi. Ruto, imefika wakati aanze kupunguza uongo. Imefika wakati Mheshimiwa Rais aanze kuacha uongo, aseme ukweli. Kama hakuna fedha ya kutosha, aseme ya kwamba mimi kama rais wenu wa Kenya, Kenya imenishinda, ya kwamba sina fedha, ndiposa unaona kwamba ninazunguka, ninayumbayumba Hapa na pale kukopa, kupapanya ili nilipe wafanyakazi wa umma ili wasifanye mgomo kwa sababu sina fedha. Ni vyema Mheshimiwa Ruto apunguze uongo kama kiongozi wa Kenya. Kama kuna nia, lengo, ajenda ya kukwama uchumi ya Kenya, apunguze uongo, aanze kusema ukweli kwa yale jambo ambayo inafanyika ndani ya taifa letu ya Kenya. Langu jina ni MJUKUU WA BUNDUKI, kijana wa Uhuru Kenyatta. Like video, comment kwenye comment section, share video. Asanteni mara nyingine. Like.